Nataka nilete kwako maonyo na maangalizo na ole ambazo Mungu amenipa nilete kwako. Na hivi ninavyoongea, kuna watu hizi ole ambazo nawapa wasipotendea kazi, wasipokusudia kubadilika, hivi ninavyoongea, yani mahali alipo na kwenye madhara yanayokuja imebakia masaa tu. Wengine yamebakia siku tu, wengine mbaki wiki, wengine mbaki miezi tu. Baada hapa tunapata story nyingine tena mbaya. Lakini mbili, wengine ninavyoongea hivi, usipojirekebisha, yani hapo ulipo na kifo ni hatua chache. Tena kwa bahati mbaya unaweza kufa kifo kibaya, kwa sababu kuna kifo kizuri na kifo kibaya. Biblia inasema Ibrahim akapumzika katika uzee mwema. Anaongelea kifo kizuri, kwamba si tu kwamba amekufa, lakini amekufa vizuri mwishoni, ameumaliza mwendo vizuri. Kuna wengine haya maonyo usipokusudia kubadilika na ukaweka shingo yako kuwa ngumu na ukaendelea kuamini unachoamini na kuweka misimamo unayoamua. Unajua kila mtu ana falsafa zake, si ndio? Ana filosofi zake, ana namna anavyoamua yeye kuamini hivyo. Ukaendelea kuishi kama unavyotaka, utakufa kifo kibaya sana. Lakini tatu, kuna wengine msipobadilika hapa mtapata ugonjwa ambao hautaponeka mpaka unaingia kaburini. Ugonjwa ambao utaupata kwa sababu ya kukataa kukiuka maagizo ya Mungu na ukaamua kuishi unavyoamua kuishi. Kuna watu watapata ulemavu mpaka wanaingia kaburini. Utatembea kwa watumishi wote, ombewa ombewa. Maana tunajua tunafanya makosa, neema ya Mungu ipo, nitaombewa tu, nitaombewa tu. Si wote wanaombewa wanaponywa. Na ile kwamba haponywi haina maana mtumishi hana nguvu. Ni Mungu mwenye ameruhusu hivyo kama sehemu ya punishment, kama sehemu ya darasa wanaokuja nyuma wasirudie kama waliofanya wewe. Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Lakini pia kuna wengine hapa msipokengeuka na kubadilika haya ambayo Mungu anasema, utakuwa maskini mpaka unaingia kaburini na utapoteza dira yote ya maisha na kazi yako. Ombi langu kwako, tega masikio yako, ndani yako kuwepo na utulivu wa kubadilika. Na bila kuchelewa nianze na onyo la kwanza. Onyo la kwanza. Onyo la kwanza. Onyo la kwanza, acha tabia ya kudhulumu haki za watu. Acha tabia na mwenendo wa kudhulumu haki za watu, itakugharimu mbele ya safari. Kwa sababu tuna shuhuda za watu wengi ambao wanakufa vibaya. Asubuhi niliwaambia kuna watu ambao duniani huku hawadhulumiwi. Sasa wewe jaribu kuchukua haki zake, chukua mali zake, chukua vitu vya kwake, vitakutokea puani hivyo vitu. Na utakufa na kupata ajali mbaya sana, kwa namna ambavyo walio nyuma Mungu awape neema kufungua macho kuona sababu iliyosababisha ufe kifo cha namna hiyo. Na ndio maana si wote wanaokufa. Panahitaji neema sana, hekima kwa wachungaji kuombea hao waliokufa na kuwaongelea vizuri na wasifu wao. Kwa sababu wengine wanakufa kifo kibaya kama mwanamke yule wa Yezebeli, mke wa Ahabu. Kifo kibaya sana. Na hii ole ole ni kwa ajili moja, ni kwa ajili ya mahakimu, majaji. Ole hii ni kwa ajili ya mawakili, maadvocate. Takwimu zinaonesha kuna watu wengi wanatoa machozi kwa sababu ya hao watu. Japo si wote mawakili na mahakimu wanafanya hichi kitu, lakini kuna watu ambao wamekuwa lango la kudhulumu haki za watu. Mbingu inawatazama kwa macho ya hasira. It's a matter of time, ni swala muda tu. Swala muda tu. Ole hii ni kwa ajili ya wote wenye pesa, kwa sababu tumeshuhudia kuna watu wanatumia vibaya uchumi wao kwa ajili ya kunyang'anya haki za watu, kwa ajili ya kukandamiza haki za watu. Asubuhi nilimwambia hapo, ukitaka uamini kuanzia Jumatatu, nenda pale ofisi ya mkuu wa mkoa, angalia ule msururu wa watu wanaoenda pale, utatoa machozi asubuhi mpaka jioni. Ukitaka uamini, nenda mahakamani, utatoa machozi asubuhi mpaka jioni, kwamba hivi kweli kabisa huyu ni mwanadamu anayefanya hili kitu kwa huyu ndugu au ni mnyama? Lakini kwa sababu ya roho ya uasi imeingia ndani yake, Wameamua kufanya kama alichofanya. Ole hii ni kwa ajili ya wenye nguvu kwenye familia. Tumeona wajomba na mashangazi wanafanya dhuluma kwa ajili ya wajane. Mawifi na mashemeji wanachukua na kunyang'anya haki za wajane, haki za yatima. Mbingu inawatazama kwa macho zaidi ya mawili. Ni swala muda tu. Neno hili na sauti hii, usipokusudia kubadilika na ukaendelea kusababisha watu kutoa machozi kwa ajili ya maamuzi yako, mwisho wako hautakuwa mzuri. Usije ukasema madhabahu ya mahali unaposali haikuambia. Leo inakuambia. Hakunaga mtu aliyepona katika kudhulumu haki ya mtu. Hakunaga aliyepona. Wote mwisho wao ni mbaya. Haleluya. Mungu aturehemu sana. Haleluya. Na ndio maana naambiaga watu usitamani magari ya mtu anaoendesha. Kuna watu wanaendesha magari ya dhuluma. Wamepata fedha kwa njia ya dhuluma. Kuna watu wametoa machozi kwa ajili ya magari hayo. Yaani magari ungekuwa na macho ya rohoni, yale magari yanapiga kelele kila wakati, anatoa machozi kila wakati. Kuna watu wamejenga nyumba za thamani kwa fedha za dhuluma. Nafikiri nimewahi kushuhudia kwenye semina hapa. Unaenda kufanya huduma mahali, mtu mmoja anaenda, mtumishi, naomba uombee nyumba yangu kwa ajili ya kufungua. Unaenda pale, unaona sauti inapiga kelele. Ukitazama kuta inapiga kelele. Dhuluma, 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 dhuluma. Unamuuliza, mbona nasikia kila ndani humu, kila mahali dhuluma, dhuluma? Kuna kitu gani umefanya juu ya fedha hii? Roho Mtakatifu kaniuliza tu, muulize fedha alizopata kujengea nyumba. Maana ameniambia nyumba amejenga kama milioni 400 hivi. Umepata wapi? Akaanza kutoa machozi. Nikamwambia kuna kitu, kuna roho za watu zinakulilia juu ya nyumba. Na wanaoingia kwenye hiyo nyumba kuishi au nyumba ya kupanga, wasipojua namna ya kuiombea, hiyo roho itawahusu. Haleluya. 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 Kuna watu mko hapa mnajua leo hii mnakula vyakula vinono, mnakula nyama choma, mnakula hiki, sherehe kila wakati, lakini hizo hela mmedhulumu haki za watu. Mnavaa nguo nzuri, lakini hizo nguo ni za dhuluma. Mnafanya kila mnachoweza kufanya, lakini kuna watu ambao wamenyang'anywa haki zao. Usije ukasema hukuambiwa. Leo hii Mungu anasema na wewe. Asubuhi niliwaeleza hapa, hakuna kitu kibaya katika dunia hii kunyang'anya haki ya mtu. Hakuna kitu kibaya. Na Mungu anasema mimi ni Mungu wa haki. Hakuna kitu kibaya kuchukua kitu ambacho kinasababisha mtu anatoa machozi kila wakati. Anajuta kila wakati, anajuta kwa nini alizaliwa. Anajuta kwa nini alikuwa connected kwenye ukoo na wewe na yeye. Kuna watu wanatoa machozi. Naongea hivi si kwa maana ya kusikimuliwa tu. Mimi nimekutana kwenye mambo ya counseling. Yaani mtu anaeleza ile kwa sababu ni mtumishi, kwa sababu huwezi kulia kwa wazi. Lakini unaona ndani unasikia kulia ndani. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu amedhulumiwa haki yake na jasho lake. Nimetumwa na Mungu kuja kueleza, usipobadilika mwenendo wako hautafika mbali. Unaweza ukasababisha kizazi chako kitoe machozi siku zote. Ni kama vile kuna wengine mnaishi maisha ya mateso, mambo hayaendi, wazazi wenu walidhulumu haki za watu wengine. Biblia inaeleza wazi kabisa habari ya namna huwa Mungu anapatiliza maovu ya wazazi wao. Mnafanya vitu haviendi, biashara haiendi, upo kwenye ndoa haiendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alimess up nyuma kwa ajili ya kudhulumu haki ya watu. Na Biblia tunaosoma Mungu katika kitabu cha Zaburi 7:16 anasema maana yake, madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshukia utosini pake. Alafu Zaburi 45:7a, Zaburi 45:7a anasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Mungu aturehemu sana. Acha dhuluma. Acha dhuluma. Acha dhuluma. Ridhika na kipato chako. Ridhika na mshahara wako. Ridhika na vile ulivyo. Hizo fedha zimbeba vitu vya ajabu sana. Unaweza ukapokea hela ya rushwa ukafurahia kwa kula, lakini hiyo hela ni kisu, hiyo hela ni kitanzi, hiyo hela ni shimo ambalo ukidumbukia humo ndani Panahitaji neema ya Mungu kubwa kufanya maingilio. Leo hii wajane wana machozi kila wakati, mahali popote, mahali popote. Ni wajane wachache sana ambao hawajatendwa hili jambo. Wajane wengi wametendwa, wayatima wengi wametendwa, lakini pia maskini wengi wametendwa jambo hilo, wamenyang'anywa haki zao. Na ili ujue hii roho ina nguvu sana, inafanya kazi duniani. Hata kwenye nchi akisimama kiongozi yoyote anaenda kusimamia haki kwa ajili ya kurudisha haki za watu wanyonge, wanamuua haraka. Kwani kwa sababu roho iliyo dominate ni zaidi ndio hiyo. Mtu akianza kuongea hivi vitu, kila mtu, huyu mtu ameongea, kwa sababu roho hiyo imedominate na kutawala ndani ya mioyo yao. Haki haipo tena duniani. Bora iwatokee kwa wanje, lakini usiye ndani. Bwana asifiwe sana. Onyo la